Kwa fupi sana, Bwana Prime Minister, karibu kwetu. You are not new to this region. The Odingas have a very rich history, very rich CV, and in particular Raila Odinga evokes the memories of resilience, hard work, and at the time zamani za kale fear, lakini sasa hiyo woga na hiyo fear imeisha. Your Excellency, this is one region that we are very familiar with. You fought for our right. Wakati wa multipartyism, you know what happened. We used this area, used the under apartheid. We got our first self-rule in 1991 under multipartyism. Lakini ukweli ile uhuru tulipata ni wakati ya devolution August 2010, na nakumbuka wakati tulikuwa Naivasha, hiyo usiku ya mwisho ya kuandika katiba ya sasa, karibu tumekosana na kila mtu alikuwa anaenda nyumbani. Kuna wale walikuwa wanataka njia ya kupitia presidential system, kuna wale walikuwa wanataka prime minister, lakini wewe ulisimama ukasema ili Wakenya wapate haki na yani part of the national cake, lazima tuwe na devolution. Leo ile faida unaona hapa kupitia gavana wetu host, who I really want to thank very sincerely because you have given us an opportunity, you have hosted us, and I say, Governor Korane, on behalf of the entire leadership of Northern Kenya, I want to say thank you for according us this opportunity. This is good. Your Excellency, katika bunge kazi yangu ni kuleta wana Jubilee na coalition, na ni kazi ngumu sana. Kuna wale walisema wakati uliingia handshake tulipoteza. Hapana. Under the handshake, Your Excellency, nobody ever imagined the son of a pastoralist from the remotest part of Northern Kenya will be the Minister for Finance. That happened under the handshake. And that is none other than the Honorable Ukur Yatani. Your Excellency, ukiangalia serikali ya sasa na tukiangalia huko nyuma, tuko ndani, tunajaa, and we want to accord His Excellency Uhuru President Kenyatta asante na tuseme asante. Tunakukumbusha tu wakati ukichukua usukani, wewe pia endelea kujaza pale sehemu kidogo kidogo imesalika. And Your Excellency, I want to remind you one thing. Kule mimi natoka Wajir. Leo hii ukiangalia ukienda Wajir hakuna sitima. National Grid, kuna wengi wametoka Wajir hapa. National Grid inaishia hapa. Your Excellency, ingawa unatafuta kura, wewe pia you are a special friend of President Uhuru Kenyatta. Tunakuomba ukirudi hii National Grid itoke kutoka hapa Garissa ielekee Wajir, ielekee Mandera, ili ama ielekee kutoka Garbatula ielekee hiyo sehemu, ili wananchi wa sehemu hiyo wapate stima. Your Excellency, wewe pia ni commissioner ya Infrastructural Development katika AU, na hiyo ni cheo kubwa sana. Barabara ile ulituachia hapa imeishia hapa hapa karibu Modogashe. As part of your network, tunakuomba hiyo lami iende ielekee, ipite Modogashe, ipite Habaswein, ipite Wajir, ipite Mandera. Na hatusemi you are not the president, but you are a special person in the Republic of Kenya today. That is why you have earned the name Baba. Na nilijua ukipitisha mwito itafika. Your Excellency, katika bunge bila handshake, mimi naamini hata serikali ingekuwa dhaifu sana katika bunge, na hata ndugu yangu Junet hapa anajua umerahisisha kazi yetu katika bunge. Ni kwa sababu ya hikma yako na Mheshimiwa Rais katika bunge. Siku hizi husikii kelele nyingi sana katika Senate, katika National Assembly, kila kitu ya serikali inapita, ni kwa sababu ya the handshake. Your Excellency, kuna jambo mwisho. Katika bunge sisi wafugaji tulikuwa na shirika inaitwa Pastoralist Parliamentary Group and we have a membership of 109 members. Your Excellency, jina yetu imetumika mbaya. Imetumika mbaya kwa sababu tuliambiwa sisi ni watu wa kutangatanga. Mfugaji ni mtu very proud. Hatukuwa watu wa kutangatanga, lakini ile ilifanyika tukasema ili tuiwache hiyo taratibu. Chairman yao ni anaitwa Loitamanga. Treasurer anaitwa Dr. Omar. Apologies yake ako na mgonjwa. Vice chairman ule Meja Bashir hapa. Tulisema tukuje pamoja under the Upya movement ili turahisishe kazi yako, and Your Excellency, we want to assure you that our process ni kurahisisha kazi yako. We are there to support you. Tunasema asante. Waxaan leeyahay reer Northeastern, waqti kastaba waqti bay keentaa. Waqtigaan hadda la joogo waa arkaysiin dabeesha Kenya sida ay u socoto. Waxaan rabnaa inaan iska dhaafno wixii hooso oon annaka waddanka Kenya miiska aan fadhiisana aan ka hadalno wixii noo danta waddankeenu danna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garissa maanta idinla joogo. The Right Honorable former Prime Minister Raila Odinga, the Governor of Our host county, the minister, my friend of finance, the attorney, all the governors, my brother Adan Keynan, who represents us in our party in Jubilee, senators, members of parliament, religious leaders, former leaders, and representatives, all, as they say in Kenya, all protocols observed. Indeed, it's a very important day that we're here together, and I'm here to affirm my support for the Right Honorable Raila Odinga. I believe that he is the right person in the journey that we're going to take, the new Kenya that we want, the new united Kenya that we want, the new developed, progressive, prosperous Kenya that we want. I think at this particular moment in our history, we're going through a transition. And this transition is the most important transition, I think, since our independence. If we don't get it right, our country is not going to be in the right place. All in our political struggle, we've been together in the political trenches for democratic change in the difficult days, the dark days of KANU. I was quite surprised that someone thinks that, in fact, there was a bright moment in that period. There wasn't. It was a very dark, miserable period in which this region actually suffered tremendously in terms of human rights. So I want to say that we don't want to go to that kind of Kenya. We want to go beyond that. And the Prime Minister has sacrificed. He has paid the highest price that any political leader in this country can pay. He has fought for our democracy from day one. And I am a big supporter of democracy. I have always been a democratic struggler for human rights. I spent many of my time in exile. And I know the person that I can trust with the future of our country is Raila Odinga, the person who can take us to a position where we can consolidate our constitution, we can consolidate our democratic rights, and we can put our country right firmly on the road to peace, prosperity, and democratic establishment. And I want to urge you, waxaan doonayaa inaan idinka codsado walaalahayga Soomaaliyeed. Ma jiraan nin ka fiican siyaasiyiinta iminka maanta taagan xagga dimuqraadiyadda haddii la yidhaahdo. Waad xusuusan tihiin wakhtiyadii hore inaan ahayn dad la ugaadhsada sida arigoo kale. Soo lama socotaan? Shiftaa laydin odhan jiray, tuugaa laydin odhan jiray, dad soo galooti baa laydin odhan jiray oon xaq ku lahayn waddanka. Nin dagaal u galay waddankan dimuqraadiyadiisa iyo xuquuqda maanta aan haysanno oo u dhibtooday oo u soo dhintay oo ninkan Raila Odinga aan ahayn ma jiro maanta. Soo sidaa ma aha? Marka fursad baan haysanaa inaan waddankeenna jid toosan oo fiican aan saarno. Jidkana waxa weeyaan, ma ku halayn karnaa waddanka nin ha dhowto keliya taliya intuu noqdo madaxa naga garaaco, xuquuqdeenna ku tunto, amase waxaan u baahannahay nin dimuqraadiya oo xuquuqdeenna ilaaliyo oo noo dagaalama, waddankana horumarkiisa iyo dhismihiisa ka shaqeeya? Labadaa midkeed u baahan tihiin?
Thank you, Mheshimiwa. Thank you.
Jidka toosan yaa leh?
Asante sana.
Raila Odinga. Jidka toosan yaa qaadaya?
Thank you, Mheshimiwa.
Jidka toosan yaa qaadaya?
Thank you.